Bwana Sadiki, nashukuru vipimo vimeenda vizuri na kuna kitu kimoja ambacho ndo hakiko sawa.
Naam dokta.
Uchunguzi tuliofanya tumegundua hauna mbegu za kiume.
Dokta, shida zimeenda wapi sasa?
Inawezekana labda umezaliwa nalo au umepitia maradhi ya ukubwani.
Dokta, umejaribu kutazama vizuri kwenye kompyuta, labda kuna sehemu zimejificha au kuna yani naomba jaribu kuangalia vizuri kwenye kompyuta, huenda kuna vitu umechanganya, labda mafaili. Inawezekana vipi? Nakosaje mbegu wakati mimi niko sawa, niko sawa.
Nafikiri labda nirudie tena kusema kwamba inawezekana. Najua ni ngumu kupokea, lakini inabidi upokee, ila wapo wataalamu zaidi kwa ajili ya ushauri na kupokea kukabiliana na hii hali. Kwa hiyo ukitoka hapo reception, kuna watu watakuelekeza hapo namna ya kuliendea hilo jambo na kulipokea. Ila kwa vipimo vingine, kwa majibu naomba uje kesho, Mungu akijalia kheri. Pole sana Bwana Sadiki,
Asante.
pole sana. Karibu.
Saida. Saida.
Abe mama.
Hayo maji unachukua baharini?
Mama anakuja, sio nataka baridi.
Ah, bwana wewe fanya haraka bwana. Ah.
Lakini mama sasa nimeondoka sasa hivi.
Weka hapo hata mwenyewe maji imeniisha. Kaa kwanza weka hapo. Afu.
Mama uzidi kwa usumbufu jamani.
Na ndio maana unaachika. Utamwambiaje mzazi wako msumbufu? Wewe umenisumbua mara ngapi mlivyokuwa mtoto wewe? Eh?
Sasa mama, masuala kwa chika anatokea wapi?
Hivi kwa tulia kwanza. Kumbe unajua uliacha uchafu hapa. Haya, nguo zingine zimefuliwa, nguo zingine hazijafuliwa, umeziacha hapa sebleni. Haya, hodi, ngongongo, mtu anakuja mambo haya kweli. Umbebe wa mtoto, nguo za mtoto umeziweka. Manake toa hapa.
Mama lakini si nitapeleka ndani baadaye, subiri kwanza.
Kila siku naongea neno moja tu na wewe mwanangu jamani. Mwanamke usafi, mazingira yawe mazuri, ukiamka asubuhi, we mwanao kaikojolea chupi iko pale. Sijui kaptula iko kule. Sasa ndo maisha gani hayo? Eh? Haya yote tisa tuyaache kwanza. Nimesikia mjukuu wangu anakoa koko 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 koko. Kwa nini usimpeleke hospitali?
Yaani mama na wewe unaongea kama hujui kitu ambacho kinaendelea.
Kitu gani sasa?
Mami sina hela.
Yaani hata dawa ya 3,000 2,000 na kushinda. Eh? We si fundi wewe. Haya unawashonea bure.
Alafu hiyo ndo shida yako mama. Yaani hutaki kujua mimi biashara yangu inaendelea vipi.
Haya kazi yako inaendeleaje?
Mami na changamoto kwenye biashara mwenzako. Yaani wateja wamekuwa wana shida sana. Mtu anaweza kukuletea nguo ukamshonea, afu anachukua hela atoi, mara mwingine anapotea kabisa, mwingine anatoa hela nusu kwa.
Kwa hiyo naona chukua nguo nampa.
Ndio, sasa mimi nafanya nini? Mtu anakuja anakuambia nina haraka, analia kabisa na kuomba, unamshonea nguo. Akitoa hela nusu, mama ndo arudi. Ile hela alotoa nusu basi ndo upige kitambaa.
Kwa hiyo wewe ndo kwa huruma yako utahurumia wangapi? Na ndio mama utaitwa mama huruma.
Mama, lakini ya mambo yote yanatokea wapi?
Haya basi mpigie baba yake mwambie mtoto anaumwa.
Yaani mama, mbona unaongea kama vile hujui ambacho kinaendelea jamani?
Sasa nijue nini na wewe? Mimi kile unachokiongea na baba watoto wako mimi nakijua.
Mama, sipokei simu zangu.
Ah, na haki ya kutokupokea mwenzako. Wewe unafanya madogo. Umeyafanya mambo meusi mwanaume hata akigeuka nyuma anaona giza inahusu.
Mama jamani, jamani mama, mbona kama unanisumanga?
Sio na kusemanga, badilika mwanangu. Inatakiwa sasa hivi uwe na tabia njema. Eh? Mtoto kama hivyo anaanza kutembea au tetetetete, ameanza dede, kasimamia sofa, kasimamia pale, katembea. Siku mbili mkutana na mtu huko, nataka pale udi ngongo ngongo, mama huyu mkwe. Uniletee mtu soka jitu. At least kidogo ka baba mkwe kana motokaa, hata kama ka ACT, lakini kamotokaa kale pim pim pim.
Jamani.
Mama mkwe leo tunaenda wapi? Mimi nakaa mbele au nakaa nyuma? Unajua mama mkwe ukikaa pale mbele kuna heshima yake. So unaniletea letea hao mwisho wa siku wa mikokoteni sio magengeni sitaki.
Usijali.
Utulizane mwanangu. Unanielewa sijui?
Mama, kama ni hilo tu sijali. Mimi nimekuelewa.
Umenielewa eh?
Nimekuelewa mama, na kuahidi nitatulia mwanao. Nitakuwa mtu mwema.
Acha wewe.
Mambo 5,000.
5,000 ya nini tena?
Ya dawa.
Sikiliza wewe. Sio nakupa na kukopesha. Upo shoga yangu. Jioni kafuata madeni yako niletee hela yangu. Sawa?
Haya, nenda. Pia toa na manguo yako. Kajiandae, beba mtoto na kupa hela, unaenda dukani.
Jamani.
Najua ukienda huko utalala. Haya, changamka.
Mama.
Changamka. Mtoto mzito.
Ah, mama mimi sitaki.
Na ungebarikiwa mwili kama wangu wewe ingekuwaje jamani?
Blaza Sadiki. Blaza Sadiki. Vipi? Mbona kama hauko hapo, uko mbali? Kuna tatizo gani?
Wapunje, unajua kuna wakati unaweza ukakaa hivi ukajikuta tu binadamu mawazo yanaenda mbali. Unawaza vitu ambavyo uelewi vipo au havipo, yani unajaribu tu kuwaza.
Yaani vitu vipo afu havipo. Ah, mbona sijakuelewa bwana, vitu gani hivyo tena?
Hivi ushawahi kufikiria labda mtu labda huenda labda kuna watu kuna matatizo yanaweza kawakuta tofauti, maybe mtu unakuta labda bunduki inatoa risasi vizuri, lakini risasi yake haiwezi kuleta faida yoyote.
Wewe bunduki wewe ilitoa risasi si huyo? Ah, hiyo labda sio bunduki. Ah, sio bunduki baba.
Yani nimesema bunduki, jaribu kufikiria vizuri nazungumzia nini. Nasema yani unakuta labda mwanaume anaweza hivyo yani alafu asimpe ujauzito.
Hapo kuna kitu yani hapa katikati. Mwanamume amefanyaje?
Wapunje, jaribu kunielewa vizuri nini namaanisha. Nasema hivi, kuna wanaume ambao anaweza akawa na mahusiano na mwanamke lakini asiweze kumpa ujauzito.
Hao hapo. Yaani watu kama hao hapo tena wako wengi kweli yani. Wako wengi. Unaweza ukapita hivi ukaona mtu kala suti vizuri lakini kumbe bwana akiwa uwanjani anacheza mpira vizuri. Alafu sasa baadaye sasa matokeo sifuri. Lakini sasa uzuri bora huyo, kwa sababu hata draw nayo ni ushindi kuliko kupigwa kabisa.
Kwa hiyo inakuwa kama nani, sijui chenga twawala sijui na nini.
Ile chenga tawala lakini wametufunga. Masuala ya Zanzibar yale. Kateleza.
Wapunje, je, umenifariji sana. Kweli mtu sio ng'ombe.
Kweli, lakini na watu hapo tena wako wengi.
Mr. Sadiki, karibu sana.
Naam.
Habari za tokea majuzi.
Namshukuru Mungu.
Vipi bwana, unaendeleaje na mapokezi ya hali yako?
Yeah, of course sio jambo zuri. Na unajua Mungu ana sababu zake, eh?
Na kweli.
Yeah, unajua kama yeye ameamua kunipitisha huku, basi yeye anajua faraja yangu iko wapi.
Wow, mimi nimefurahi kusikia hivyo, na kama ulivyosema Mwenyezi Mungu ana makusudio yake kwa kila jambo.
Yes.
Majibu yalobakia yote yako safi.
Safi.
Safi kabisa, hayana shida, ila nimekuandikia dawa hapo. Utapitia pharmacy hapo utachukua dawa. Kama kuna lolote basi tutawasiliana.
Dokta, nakushukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Pole sana bwana.
Haya, asante.
Haya, asante.
Jamani. Kwani nakuomba ndugu yangu? Eh? Acha kunifanyia hivyo basi. Yaani nimesimama hapa muda wote na kusubiri wewe rafiki yangu. Mimi niko na mtoto anaumwa. Kwa mimi ninavyokuambia hivi uniamini au? Jamani. Lakini mbona mimi nilikusaidia vizuri wakati wewe una shida?
Habari. Safi. Sadiki.
Nitumie basi hiyo hela yangu, nataka nilipie dawa za mtoto.
35,000.
Sawa.
Mwenzako niko hospitali hapa. Nilikuwa nilipie dawa za mtoto. Eh? Nimefanya kusimama tu hapa sielewi nafanya nini ndugu yangu. Wewe unaniambia
Samahani.
Naomba malipo hiyo.
unatumwa, unatumwa, unatumwa.
Okay. Nagawa shilingi ngapi?
Mungu wangu. Sasa mimi nafanya nini jamani?
40,000.
40,000. Okay, nalipa na.
Saa ngapi? Anajuta. Pole mwanangu, pole.
Okay. Dada, nimeshalipa tayari, haina shida.
Eh?
Nimeshakulipia, haina shida.
Asante kaka eh? Tia ameniambia amenilipia.
Amekusha kulipia.
Ah, nashukuru Mungu jamani, maana walikuwa washanipa mawazo saa hizi, sielewi hela alikuwa natoa wapi. Namshukuru sana yule kaka alionisaidia, maana ndugu yangu nilikuwa nishaumbuka mimi. Asante dada yangu.
Haya, karibu tena.
Aya.
Maisha ndo yalivyo ndugu yangu.
Ase, pole sana.
Asante.
Yaani si wateja sijui huwa wana shida gani.
Yaani wewe acha tu ndugu yangu. Mimi wananisumbua mpaka natamani hata biashara yenyewe mimi niifunge.
Hamna, huwezi kufunga biashara kwa sababu ya usumbufu wa wateja. Hello, anaitwa nani?
Ah, anaitwa Frenki.
Oh, Frankie. Frankie.
Asante sana kakaangu. Mimi nakushukuru kwa ulivyonisaidia.
Ah, no, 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 sijali, kawaida. Binadamu hujua kusaidiana ni kitu cha kawaida eh? Wewe unajishughulisha na nini?
Ah, mimi ni fundi cherehani.
Okay, unashona.
Na ndio maana nakwambia mimi wateja wangu wananisumbua sana. Sasa sijui ni kwa sababu wananidharau, mimi sielewi.
Ah, kwanza ulivyoniambia kuwa ni fundi, umenikumbusha kitu. Nina nguo zangu naona nimepungua pungua kidogo. Nitaka nikuletee basi walau unipunguzie. Eh.
Usijali kwenye hilo. Mimi nitakushonia hata bure, maana umenisaidia sana.
Ah, no, no.
Asante.
Kwa nini bure? Nitakulipa. Ni biashara hiyo. Ni kazi, eh.
Amna, umenisaidia sana kakangu, mimi nashukuru kwa yote.
Sawa. Unashona mtaa gani wewe?
Ah, ofisi yangu mimi ipo huku kwenye hizi kota, achana na hii kota ya mwanzo.
Eh.
Kota ile nyingine.
Ah, kule upande wa pili. Okay, basi niwekee namba yako hapa ili kesho nikija nitakuja ofisini kwako.
Wala hata usije tena ukija.
Mm.
Mwenzako nitakushonia hata bure ndugu yangu.
Hamna, ni biashara. Ah, no, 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 biashara.
Umenisaidia.
Tuwezi kufanya bure. Asante. Save Mama Frankie.
Ilaya hesabu tu Mama Frankie.
Sasa mimi nafikiri wapi lift? Twende.
Usijali, mimi bodaboda nimeshamuita yuko hapa anakuja kunichukua.
Ah. Sawa.
Kwa asante.
Frankie, bye.
Bye bye.
Basi sawa, mimi nafikiri kesho tutawasiliana, nikikupigia simu nitakuja ofisini kwako.
Aya, asante.
Aya, aya.
Ah, sawa.
Halafu hivi umeona mshono mpya uliotoka?
Umeuonea wapi?
Wane kuzidi ukaa nyuma nyuma.
Asa jamani, kama sijauona mimi nifanyeje?
Punguza kuwa nyuma nyuma shoga yangu. Hivi hapa simu yangu tu iko chaji, ikijaa tu nitakuonyesha. Alafu sasa mtu wa kwanza kushona nitakuwa mwenyewe.
So umeona mambo yako? Eh? Acha ubinafsi. Kila siku nakwambia wewe mbinafsi, lakini hutaki kunielewa rafiki yangu.
Mbinafsi wapi wewe umezidi?
Oh, mafundi.
Oh, karibu.
Karibu.
Mama Frankie.
Oh.
Wow. Mambo?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Ah, mzigo wako.
Ah, okay.
Mm. Ah, dada bye.
Safi, habari.
Uko poa eh? Yeah. Jambo lingine.
Nashukuru Mungu huwa jambo.
Okay. Ulimpatia dawa? Alitumia zote vizuri?
Naendelea vizuri. Rafiki yangu. Huyu ndio kaka alionisaidia. Tena unajua aliniokoa. Aliniokoa mwenyewe sikuamini ndugu yangu.
Mimi nakwambiaga shoga yangu, wenye roho nzuri bado wapo duniani. Kaka asante.
Ah, no, usijali. Unajua binadamu wenzako wanapopatwa na shida, kama una uwezo wa kumsaidia basi msaidie. Sote tunapaswa kufanya hivyo. Mm.
Sio kwa wote.
Ah, no, usijali. Mm. I say, hongera umepambana. Wanawake wachache sana ambao wenye moyo kama wako.
Amna, kawaida bila kupambana kwenye maisha yao nafikiri utapambana na nani?
Kaka samani, naomba nikupime hapa mara moja.
Kawaida.
Ah, nipimwe. Okay.
Nikupime. Umesema mashati?
Ni mashati mengi sana, ni mashati.
Ah, hamna shida.
Suruali ziko mbili tu.
Sogea kwanza kidogo.
Kwa wapi? Kwa hapa.
Hapa.
Okay. Okay, okay.
19 eh?
19 eh? Hamna shida.
19.
Au ngoja niandike kabisa maana vichwa vyenyewe kama vya panzi hivi.
Andika andika andika.
Dakika 10 na sahau.
35.
Okay. Basi mimi nadhani acha niwahi, maana nimetoka kazini kidogo nikaa nimechoka. Acha nikapumzike. Basi mimi nafikiri ila kama hutojali tunaweza tukawasiliana kesho, nikaja nyumbani tukazungumza zaidi. Naweza nikaja unajua.
Au sijali kwenye hilo, nitakuja eh.
Sawa. Okay, jioni njema.
Karibu.
Ah, ah, asante.
Haya, karibu. Subiri kwanza.
Umezidi umbea ndugu yangu. Hakumchungulia vile maana gani?
Umbea tena. Umbea kazi yangu kusutu mshahara wangu. Nitafanya kazi gani nyingine zaidi ya cherehani na umbea shoga yangu?
Ne, punguzaga kidogo.
Sasa hapo kwenye kupunguza yote 9 10 shoga yangu. Umeopoa. Ile bonge la bwana.
Amna, lakini unajua nini? Mimi yule ni mtu tu ambaye alinisaidia hospitali, hamna chochote wala nini.
Umeanza. Mimi sio mtoto mdogo. Kusoma sijui hata picha sioni shoga yangu. Ila sasa nimeona hivyo vidampa vyako vinakupigia simu. Shoga ukae utulie. Pakula ndo pale. Kama unataka kuendelea kuseta wewe na mwenzako Frankie.
Utaulachiwa kwa hivyo kuchagua shoga yangu. Achana na hivyo kajamba nani hivyo?
Nawe basi nimekusikia nini tena?
Ndio navyosemaga hivyo, nimekusikia, nimekuelewa lakini huelewagi. Ukweli nakwambia shoga yangu, si shoga yangu hapo.
Sasa kuniambia ukweli sawa, jukumu lako, lakini sio kunichamba sana, unanisema sasa hapo.
Ah, sikusemi. Mwenyewe kwanza si unajua tena. Najua shoga yangu ukiwa pazuri mwenyewe alhamdulillah.
Acha utani wako.
Ah, bwana shemeji.
Jamani amekuwa haya mara moja hii. Siku moja tu.
Ah, kuwa na amani. Karibu kinywaji.
Asante.
Okay. Ah, vipi wale wateja wako wasumbufu bado wanakusumbua?
Amna, ndio hivyo hivyo napambana nao. Si unajua tena.
Okay. Sawa bwana. Karibu sana. Hapa ni kwangu, nilifanikiwa kujenga kibanda kidogo nikaona hiki ndo Mungu alinijalia.
Ongera, umejitahidi. Vipi mkeo? Akinikuta pata nichukuliaje?
Nitumie Kiswahili chepesi. Mimi sina mke hapa. Yaani kwa kifupi, jimbo liko wazi. Ah, nilipenda kuona siku ile na kukuta kazini mpaka usiku. Tafasiri yake maanake ulianzia asubuhi mpaka usiku. Penda sana. Nikasema na mimi kidogo nikaanza kuingiwa hamu ya kuinvest japo cheleani mbili na kukopesha, lakini
Yaani wewe unafanana sana na mama yangu. Unajua mama yangu naye ana tabia hiyo hiyo kama ya kwako. Yaani ukimwazima kitu au ukimwomba kitu, anakwambia nakupa lakini sikupi kabisa, nakukopesha. Alafu na wewe upo hivyo hivyo. Yaani nahisi mtaendana sana.
basi mamako ni mwelewa sana na natamani kumuona sasa, siku moja nitamuona nafikiri.
Yaani atafurahi huyo.
Sawa, malizia kinywaji basi tukatafute chakula, maana sisi mabachela huwa hatupiki.
Sasa kuna haja gani ya kuingia gharama? Na wakati mimi ninaweza nikaingia jikoni na tukapika chakula tukala.
Wow. Pointi 3. Basi jimbo ni lako hili, ushapita.
Kweli.
Sawa.
Amefika. Ana kamotoka. Nenda nenda nenda. Nenda kamlete. Karibu baba.
Asante mama.
Karibu kae.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante. Habari za hapa?
Salama za nyumbani.
Salama tu, shikamoo.
Marahaba. Karibu sana.
Asante.
Kalete kwanza kakinywaji. Karibu baba.
Hongera mama.
Asante. Kawaida sana.
Naona na vitabu, unapendelea sana kusoma vitabu eh?
Vitabu hivyo babake na huyu. Historia ndefu kidogo.
Karibu kinywaji.
Asante sana.
Karibu.
Asante.
Baba.
Naam.
Kwa hiyo mnaelewana kabisa. Umelizika na kila kitu ya.
Ya, nimeridhika naye. Nashukuru tumefahamiana muda sio mrefu. Lakini akanambia twende nyumbani ukapajue na mimi kwa sababu nia yangu sio mbaya, nikaona twende.
Vizuri sana. Kwa hiyo mapepe yake mlizika naye.
Unajua Waswahili anasema ukipenda boga na.
Penda na ua lake. Na kweli baba, wewe unapokitaka chako wewe fanya hapo hapo. Ukisema uanze kuchunguza chunguza uingie huku uingie huku, unaweza kushangaa ukaliacha tunda bado unalitamani. Nimekaa nimemuona baba mkwe ana kamoto kaa. Yaani mambo mazuri kwa kweli. Karibu baba mkwe.
Asante mama.
Jisikie huko nyumbani sana.
Asante sana.
Kwa hiyo baba mkwe anakaliaga wapi? Unakalia wapi?
Okay. Mimi naishi njia panda kabla hujafika roundabout kwenye huu mtaa Wa kota hizi.
Karibu.
Asante sana.
Kunywa.
Nimefurahi nimemwona mama, unajua nyumbani.
Ti.
Nimefurahi sana.
Haya, unajulisha na nini mwenzetu?
Mama, mimi ni mfanyabiashara tu. Mara nyingi huwa nachukua mizigo yangu Dubai, naleta hapa China.
Dubai huku nani unapanda ndege?
Naam.
Anapanda. Bamkwe amejitosheleza. Wanangu, unajua kuigiza vizuri. Tulizana, hapo unaletaga huku mabiashara.
Naleta biashara.
Baba yangu anaonekana wa chuo wewe. Ana shida huyu, mwingine unavumilia. Tena kama unaweza kuvumilia, mwingine anaisha tu. Baba mzuri, mashallah. Baba mkwe, sisi tunashukuru sana.
Naam.
Yaani wewe ndo baba yetu. Yaani wewe ndo baba ya familia.
Na
Usijali kwa sababu mimi sina kaka yangu. Wewe ndo utakuwa mwanae. Mama.
Mwanangu wa kwanza.
asante sana mama.
Karibu sana baba.
Nafurahi sana kusikia hivyo.
Eti.
Unajua tulivyokutana kule ulikuwa mpole sana. Kumbe umechangamka hivi.
Si nipo na mama, unajua mama ndo rafiki yangu, mimi sina rafiki.
Kumbe unatuliaga jamani, hongera.
Kwa hiyo mama.
Unajua kuigiza mwanangu. Baba, mimi niko ndani.
Naam. Ah,
Wewe, haya njoo hapa.
Mama jamani. Si uniache kwanza niingie ndani.
Wewe kelele kwanza. Tena naomba unisikilize tena kwa makini. Huyu ni nani hapa? Eh? Huyu ni nani? Hivi wewe mwanangu, kila siku mimi naongea, naongea, yanaingia huku yanatokea huku. Eh?
Mama no.
Wewe naomba unisikilize tena, koma mara moja. Koma unisikilize mimi. Mimi sio mtoto mwenzio ujue. Leo sina urafiki leo. Wewe si una mchumba wewe? Hivi bichwa nilipasua niingize akili humu? Eh? Nakuuliza. Hii ujue ni fungu la kukosa wewe. Umepata mwanaume alotimia mwenye miraba yake minne mama. Ana katambi kake kakumfaa mwenyewe, eh? Ana kamotoka kakunifurahisha mimi mkwewe na wewe. Haya, unatafuta nini? Huyu kijana anakupa nini huyu? Huyu sikula kulala kwa huyu.
Mama lakini huyo hapo mama.
Wewe usinifanye mimi mpumbavu. Kwa ile na kushikashika pale kiuno, wewe yule tayari ni mtu wako. Hili kichwa nibamize humu nitie maakili. Una akili gani wewe? Mzima wewe?
Mama nisamee.
Nikusamee, nikusamee nini? Nikusamee nini? Nimepata mkwe mwenyewe mwenye huruma. Ukitaka hela kula nakupa. Mara si umetaka hiki nakupa. Utake nini? Haya, mimi nikipiga simu moja ambayo mkwe na pressure huyo na kama toka kwake hospitali. Anko kuna kabando kwa wiki yako na mimi natamba mitandaoni. Wewe unaharibu eh?
Mama nisamee mama.
Nikusamee na nini?
Mama.
Toka. Hii mara mwisho ukiharibu wewe na mwanao kule.
Mama jamani.
Hebu ondoka kabadilishe manguo yako. Alokuambia umependeza kama shetani ni nani? Hey, Baba Saida wewe. Uko wapi? Balaa hili unaniachia peke yangu jamani. Lakini mbona mimi namlea vizuri, unakoseaga wapi jamani? Mimi naongea naye vizuri mimi kama mzazi, kirafiki, sio mkali. Mungu jamani nisaidie mimi mtoto wangu.
Anyway, niko na jambo, sio nikwambie kwenye simu, ila acha nikwambie hivi, baadaye muda sio mrefu nataka nije nyumbani. Yes, niko na surprise yako na imani utafurahi sana. Sawa, haina shida. Nakupenda.
Bado je, sijakuelewa. Kwa hiyo jambo kubwa mliamulia kabisa yani. Mama kulivalia njuga kabisa, si ndio?
Wapunje.
Eh.
Yaani kwani kumpenda mtu kuna shida?
Wewe si uliniambia lakini kwamba ana mtoto au?
Ya, ana mtoto.
Kuna wewe umekubali yani kwanza game kwamba umepigwa ugenini 1-0. Eh?
Kumalizia kabisa, si ndio?
Wapunje, unajua mtoto wa mwenzio ni wako eh?
Kweli kweli.
Lakini mbali na hilo pia, ili ujue kama shamba linamea vizuri, kuta kuna mazao na kukuonyesha kwenye hili nimezamilia. Pete, vitu vya gharama hivyo.
Kwa mwanangu umependa kweli ujue wewe. Umependa wewe. Umependa wewe.
Wapunje, kuna kitu unatakiwa ujue. Kwanza, nyumba ni mwanamke. Yaani kwenye nyumba kama hivi pakiwa hakuna mwanamke, yani hamna tofauti na kichaka tu.
Kweli. Hapo umeongea point na nimekuelewa vizuri kabisa ndugu yangu.
Sasa nisipofanya haraka kwenye hili, kuna watu wanaweza kumuwahi. Unajua ukimwangalia hivi kikawaida unaweza ukachukulia poa, lakini ni binti mzuri sana.
Lakini pia tuko vizuri sababu hapa katoto wako toka sanako kankalizo elewa.
Wewe cheza na ankali.
Asubuhi utakuwa na kadoya jioni.
Karibu.
Takaribishwa kila siku. Ngoja nikae kona.
Weka tu.
Niambie mpenzi.
Safi hapa angekuwa ndani maana. Na mjukuu wake umwambie kitu. Mida mtoto.
Baba. Karibu baba.
Asante mama.
Karibu sana.
Asante mama, shikamoo.
Marhaba za nyumbani.
Salama.
Karibu sana.
Asante.
Nimefurahi kukuona.
Asante, nimefurahi pia.
Jisikie uko huru eh?
Ndio.
Niko na mjukuu wangu huko eh?
Ndani. Haya sawa.
Haya.
Kwa mama alishawahi kuwa mwanajeshi.
Kwani?
Yaani nimeshangaa hata amefikaje ghafla yuko hapa.
Amna bwana, mamangu sema ni mtu wa kawaida ila ni mchapu sana.
Anyway. Leo niko na furaha sana. Na wazungu wanasema niko na surprise yako.
Hata mimi mwenyewe ninayo.
Wewe usiniambie surprise zimekutana.
Zimegongana.
Okay? Nipe ya kwako, sio niambie, sio nipe.
Alianza kuniambia ni nani? Si wewe?
Hapana. Jambo langu linaweza likachukua muda, maana furaha ni ya kudumu. Sasa sijajua la kwako umejipangaje.
Sawa. Mimi nina taarifa za furaha lakini sijajua utachukuliaje.
Mpenzi wangu, habari zimeshakuwa njema, sasa mimi nazipokeaje? Zitakuwa njema zaidi. Itakuwa sijaelewa ni nini?
Baby, mimi na ujauzito wako. Kwani
Basi umeshaharibu.
baby, nimeharibu kuwa na ujauzito au?
Anyway, sihitaji kuwa na wewe. Yaani kwa kifupi tuishie hapo na kila mtu abaki kwa amani.
Hapana mpenzi wangu, kwa kweli hapana. Kwamba hukutaka mimi nikwambie kama na ujauzito. Usinifanyie hivyo.
Jamani. Huyo nimekuambia nimeshindwa. Kuna nini? Mnagombana?
Mama, naomba unisaidie.
Nikusaidie nini sasa?
Nimemwambia tena ujauzito ananiambia tuachane.
Una ujauzito?
Mama, samahani lakini
Bila samahani baba.
of course kilichonileta usiku huu hapa nilikuwa na jambo muhimu sana.
Ndio.
Samahani kwa kuwa sikutoa taarifa. Lengo langu lilikuwa ni kuja kumvisha pete mwanao.
Sawa basi unaweza kumvisha mbele yangu. Jiandae, piga magoti sasa uvishwe pete.
Lakini mada ambayo nimeikuta na alichoniambia, sogea hivi mama kuone. Sababu za mimi kumhitaji binti yako ni kwa sababu alikuwa na mtoto. Na mimi nilitamani kuwa baba, nikaona basi mtoto wake ni wangu.
Ndio. Ndio.
Sio mbaya nikimlea mwanae, atakuja kunishukuru kesho. Akuja ananipa habari ni mjamzito, wakati mimi najua siwezi kumpa ujauzito mwanamke.
Ha?
Sasa
Umeavavaganya mwanangu. Ui.
mimi kwangu, of course utanisamehe mama, mimi siko tayari kuwa na mwanao, na kila ambacho tulikipanga, wait, na kila ambacho tulikipanga kuanzia sasa, yani
Oh.
Kweli ya ng'ondo mbona?
Ah, sorry.
Mwenzangu naomba unisamehe.
No.
Jamani, mama jamani ndo nime
Yanazungumzika. Haya, mtumbwi gani unaongea mtumbwi wa vibongwe? Eh?
mama, lakini mimi
Sio cha lakini mwanangu, nilikuwa nakwambia kila siku mwanangu tulia, utampata mwanamume kukupenda wewe na mtoto wako. Haya, bahati umeipoteza.
mama sio hivyo jamani, mama mimi
Hey, ili fungu la kukosa jamani. Jamani, fungu la kukosa ili jamani, mimi nimekosa mimi. Sasa naomba unisikilize. Uliko utoa huo mzigo nadhani unakujua. Kwa hiyo naomba upeleke huko huko.
mama usiniambie hivyo jamani.
Naomba unyamaze kimya tena, nikwambiaje? Ukirudia tena ukiazagamua tu mimi hapa kwangu.
Mama mimi sina sehemu ya kwenda.
Utajua wewe hiyo umeipata wapi? Kabebe mwanao, beba kichwani, beba mgongoni, nenda kwenye mwenye tumbo. Sitaki kukuona hapa nyumbani.
Mama mama.
Naomba uniache.